Ninakiri hakika ya kwamba usiponiongoza sina neno lolote jema niwezalo kulisema mbele ya watu na wakaguswa mioyo yao. Lakini ukiniongoza nikawa kama chombo, nitanena neno litakalogusa mioyo, litakalofariji na kutia moyo, litakaloimarisha na kuamsha kwa aliyesinzia, na roho zilizokuwa zikielekezwa kwa adui zitageuzwa na kuelekezwa kwako. Nitumie, niko tayari kutumika. Na somo hili si kwa ajili ya wanaohubiriwa, lakini hata kwangu ninayehubiri likawe ni somo langu. Linisaidie, litusaidie kukuelekea wewe. Ndivyo tumeomba kupitia jina la Yesu, amina. Jina langu ni kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Frenki. Na somo la leo tuna somo zuri sana. Nilikuwa natamani kama ulikuwa umepanga kulala usilale, utapitwa na mengi. Somo linasema usisahau ya kuwa ni salama. Usisahau ya kuwa ni salama. Somo hili limejengwa kwa mtu fulani anayeelekea kukata tamaa au aliyekata tamaa kwa sababu ya jambo fulani. Na tumeimba wimbo namba 127 unaosema ni salama rohoni mwangu. Wimbo huu nilikuwa nafuatilia mtunzi. Mnaona hizi nyimbo tunaziimba, watunzi wake yani mpaka kutunga wimbo wakati mwingine walipitia magumu. Ni sawa na hiki kisa ambacho nilikisoma na ndicho kilichochea zaidi kuandaa somo hili. Mtunzi wa wimbo huu alikuwa anaitwa Horatio Gates Spafford. Huyu alikuwa anaishi eneo linaloitwa Chicago. Alikuwa na mke na watoto watano. Alikuwa na mtoto mmoja wa kiume na watoto wanne wa kike. Sasa alikuwa ni mwanasheria na alikuwa amefanikiwa, na kwenye kufanikiwa kwake alikuwa amewekeza mali pia. Sasa siku moja huyu mtoto mmoja pekee wa kiume akaugua akafa. Alipokufa, mnajua umefiwa na mtoto pekee wa kiume inauma. Sasa wakiwa kwenye majonzi, ghafla moto ukawaka kwenye mali mahali alipokuwa amewekeza. Zile mali karibia zote zikaungua na moto, lakini akajipa moyo, akaanza kupambana tena. Alipoanza kuwekeza, ndiyo kipindi kile, kwa wale wanaosoma historia, anguko la kiuchumi baada ya vita. Unajua sasa ilikuwa vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili, mtakumbuka vizuri. Sasa lile anguko lilimkuta tena alipoanza kuinuka tena. Kwa hiyo ameanza kuinuka akaanguka tena kwa sababu ya anguko la kiuchumi kipindi kile. Hayo nayo hatari kumtisha. Sasa baada ya kuona sasa mambo yanaelekea kuharibika, akaamua kuhama. Alikuwa anatoka Chicago kuelekea Uingereza. Sasa akasema hawezi kusafiri wote kwa pamoja, akatanguliza familia yake, mke na watoto wanne wote wa kike waliobaki. Sasa wakaenda. Baada ya siku kadhaa akapigiwa simu na mke wake kwa namba ngeni, akaambiwa kwamba tulipokuwa tukisafiri, ile meli tuliyokuwa tumepanda iligongana na meli nyingine, watoto wote wamekufa, nimebaki peke yangu, hivyo mume wangu uje. Sasa amepoteza mali, amepoteza watoto wote watano, mke wake yupo Uingereza, yeye yupo Chicago, ikabidi aanze safari kwenda. Sasa alipokuwa anaenda, walikuwa wanasafiri kupitia bahari ya Atlantic. Alipofika pale kwenye ile bahari ya Atlantic, walipofika mahali meli zilipogongana, nahodha akawatangazia kwamba hapa tulipofika ndipo meli zilipogongania ile ajali mliyosikia. Sasa huyu mtu aliyepoteza watoto wanne kwa wakati mmoja, ambaye alipelekea poteza watoto wote, Akaanza kufikiri juu ya watoto wote waliokufa katika eneo hilo, lakini badala ya kukata tamaa, ndipo akatunga huu wimbo wa Ni Salama Rohoni Mwangu. Akajisemea mwenyewe, licha ya kwamba yote yametokea, lakini namshukuru Mungu kwa sababu bado nina matumaini. Usisahau ya kuwa ni salama. Kuna mtu mmoja anaweza kuwa amekata tamaa kwa sababu ya majanga yanayomkuta. Aidha, yanaweza kuwa ni majanga ambayo yanaambatana na vifo vya ndugu zake. Ndugu mmoja akifa, mwingine anakufa, yaani ni mfuatano. Au inaweza ikawa ni majanga ya kuunguliwa, kupata hasara kwenye biashara, majanga mbalimbali. Sasa huyu mtu huyu laiti kama ninajaribu kuvuta taswira sasa, huyu Horatio Gates Spafford akaja, anaweza kumfariji akisema hivi: rafiki yangu, mimi nilikuwa Mkristo kabla yako, na mali zangu ziliungua moto na watoto wangu wote walikufa, lakini sikukata tamaa, bali nilisema ni salama rohoni mwangu. Na wakati mwingine tukiwa tunaimba huu wimbo, unaweza kadhani aliyekuwa anaimba alikuwa na salama, alikuwa na uchungu mzito, lakini anaimba salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Lakini ni kweli ni rahisi kuhubiri, lakini ukiwa unapitia tukio lenyewe huwa linauma. Yamkini huyu aliyekutwa na majanga na akakata tamaa asifarijiwe na huyu, lakini anaweza akaja Ayubu akamfariji. Ayubu alikuwa anakaa nchi ya Usi na alikuwa ni tajiri, alikuwa amefanikiwa sana. Kisa chake tunakipata kwenye kitabu cha Ayubu. Lakini kwa siku moja mali zake zote ziliondolewa, na taarifa alizokuwa anazipokea kama alivyokuwa anapokea inaweza ikawa tofauti na unavyopokea wewe. Maana alikuwa anakuja mtu mmoja, hajamaliza mwingine anakuja, hajamaliza mwingine anakuja, hajamaliza mwingine anakuja, lakini katika yote hakutumia neno lolote lililoonyesha kwamba hana matumaini. Lakini Ayubu alisema, Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Je, unapopitia majanga, maumivu ya kuumiza, ya kusikitisha, je, unalitukuza jina la Bwana au unaanza kulalamika? Ayubu hakulalamika. Na ndiye huyu aliyesema haya maneno kwenye kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 3 na mstari wa 4, ambalo ndio fungu letu kuu tumesoma. Alisema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu, hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anaweza akasema kwamba sio salama kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi 16, utasoma kwa wakati wako, tunakutana na kisa kinachoumiza cha wakati wa njaa. Watu wengi walikufa kwa njaa, na lilikuwa ni tukio ambapo Eliya alienda kwa Ahabu kwa sababu ya maovu yaliyosababishwa na Ahabu. Kwa hiyo Eliya akatamka kwamba mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Sasa mwishoni mwa ile miaka tunakutana na kisa ambacho kinaonyesha Eliya, maana aliambiwa aende kwenye kijito. Kijito kikakauka, hana chakula, hana maji. Mungu akamwambia nenda Sarepta, utakutana na mwanamke mjane, huyo atakulisha. Sasa Eliya anakuja kwa mwanamke wa Sarepta. Sasa angalia huyu ambaye Mungu amemwambia amlishe. Anakutana na mwanamke amebakiza kozi moja ya unga na mafuta ya siku moja, na ameenda kuokota kuni. Anasema hivi, naenda kuokota kuni nipike, tukimaliza kula tusubiri kifo. Sasa najaribu kuchukua Ugumu wako wa maisha ulinganishe, je, umefikia hatua hii ya mwanamke wa Sarepta? Sasa Eliya akaja akamwambia, naomba maji. Anaenda kupata maji. Yaani kabla hajafika, sasa kabla hujaenda, naomba unitengenezee kipande cha mkate uniletee. Akasema, nimebakiza konzi moja ya unga na mafuta na tunapika na mwanangu tusubiri kufa. Lakini angalia muujiza. Nataka kuzungumza na mtu ambaye maisha ya hali ya uchumi imekuwa chini kiasi kwamba anaona hata kutoa sadaka ni kama mzigo. Huyu mwanamke wa Sarepta amebakiza konzi moja ya unga na mafuta kidogo apike, alafu asubiri kufa. Lakini katika hatua hiyo bado anakuwa na moyo wa kumlisha na Eliya. Na baada ya kumlisha, mafuta na unga havikuisha kabisa. Na ndiyo siri ilipojikita kwenye mafanikio. Unapokuwa na kitu kidogo, acha kukata tamaa, chukua hicho hicho, mtumikie Mungu kwa hicho. Mungu atakuza, atafungua njia na utafanikiwa. Lakini kuna mwingine anaweza kuwa amekata tamaa. Mhubiri akisimama akisema usisahau kuwa ni salama, yeye anasema haiwezi ikawa salama kwa sababu hajibiwi maombi. Huyu mtu anaweza akafarijiwa na mwanamke mmoja, alikuwa naye ni mjane. Sijajua kwa nini wajane wametajwa sana kwenye Biblia. Kwa hiyo wajane msikate tamaa. Kwenye Biblia wamerekodiwa sana. Wamerekodiwa kuonesha kwamba wajane hawajaachwa wala hawajasahaulika. Sasa huyu mwanamke mjane kwenye kitabu cha Luka sura ya 18, utasoma kwa wakati wako kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanamke mjane alikuwa amedhulumiwa haki yake na akawa anaenda kwa kadhi. Anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa yule kadhi akawa hajali, lakini yule mwanamke mjane akaendelea kwenda. Sasa ikafika mahali akasema, sasa mbona yeye ananisumbua? Basi akasema, kwa kuwa hata kama sijali watu na sijui Mungu, ngoja nimpatie haki yake aache kunisumbua basi. Sasa Yesu anajitolea kisa hiki mfano, anasema imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Kuna rafiki mmoja baada ya kuomba kwenye changamoto yake anaona majibu hayaji, amekata tamaa, hata haombi tena. Lakini tumaini ni kwamba imekupasa kuendelea kuomba kwa sababu Mungu anasikia maombi yako. Na kwa nini Yesu alitoa kisa hiki? Maana alijua kuna wakati utaomba hautajibiwa, utatakiwa kuomba na kuomba na kuomba, sawasawa na Luka 18:1 inayosema imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Lakini kuna mwingine anaweza kuwa amekatishwa na dhambi anazozitenda. Dhambi ni kitu ambacho kinapelekea wengi kukata tamaa. Inafika mahali hata kipewa kazi ya Mungu anaona hafai, hata kushiriki na wenzake anaona hafai. Kwa hiyo yeye maisha yake ni kutoka nyumbani na kuja kanisani, anakaa anaona hafai. Baada ya hapo anarudi nyumbani, na kwa sababu anajiona hafai, anaendelea na maisha ya dhambi. Rafiki yangu, ni hatari kwako. Yesu hakuja kutafuta watakatifu, alikuja kutafuta roho iliyopotea ili aweze kuirudisha. Na Mafarisayo walipomuuliza Yesu, mbona unakula na wenye dhambi? Alisema, aliye mzima hahitaji tabibu, bali mgonjwa. Sikuja kutafuta wenye haki, bali wa dhambi. Sasa ikiwa wewe umeumbwa kwa ajili ya kuabudu, kumtumikia Mungu, na unakataa kumtumikia Mungu kwa sababu ya dhambi ulizozitenda zimetengeneza hatima ya moyoni mwako na unaona haufai kuendelea, utapotea. Kuna kitabu kimoja Ellen G. White anasema ikiwa hautaonekana una nyota hata moja, hawezi ukaingia mbinguni, lakini utafananishwa na wale watu watatu waliopewa talanta. Mmoja alipewa 5, mwingine akapewa 3, mwingine akapewa moja, alipewa 5, mwingine 2, mwingine alipewa 1. Sasa huyu wa moja kaficha, lakini babu yule mfalme alipokuja akasema, mnyang'anyeni huyo, maana hakuitumia, hakuzalisha. Ile alikuwa anazungumzia juu ya karama tulizopewa, kila mmoja na karama yake. Sasa usipoitumia karama yako kwenye wokovu wa wengine, wewe utakataliwa siku ya mwisho. Sasa kwa nini eti? Kwa sababu ya dhambi uliyoitenda ipelekee karama yako ifichwe, usifanyie kazi kanisani, utapotea. Ni hatari kubwa. Kwani unadhani wewe ni wa kwanza? Hebu turejee kwenye Biblia, kwenye mianzo kabisa tunakutana na Ibrahimu, tunakutana na Adamu ambaye Mungu alikuwa amemkataza asile tunda, lakini mke wake alipoleta tunda alikuwa anajua kwamba ni makosa, lakini akala ili wote wapotee. Lakini tunakutana na Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa imani, lakini alianguka katika dhambi ya uzinzi na mjakazi wake Hajiri. Tunaona Daudi naye alianguka. Tunamwona Yuda alianguka kwa mkwe wake huyu Tamari. Lakini hata kipindi cha Yesu alipokuja hapa duniani, tunaona kisa kile cha Maria Magdalene. Walimuita Maria Magdalene, unaweza kadhani baba yake alikuwa anaitwa Magdalene, lakini hapana. Alikuwa anaishi katika eneo lilikuwa inaitwa Magadalene. Sasa kwa sababu ya uovu alikuwa anautenda, wakampa jina la Maria Magdalene. Lakini sio hiyo, tunajaribu kukuonesha kwa watu ambao huku nyuma walianguka, lakini bado walikumbuka kwamba Mungu ni mwenye rehema, wakatubu na wakarejeshwa tena. Tunaona pia huyu mwanamke mzinzi ambaye alikamatwa na wale watu waliokuwa wanatafuta kumkamata Yesu, wanatafuta sababu ya kumshtaki, wakaleta wanamburuza mbele ya Yesu. Yesu alipotazama mwanamke ameaibishwa, amedhalilishwa, na kuna wengine wanasema walimleta akiwa uchi, ana aibu. Yesu akasema, wakamuuliza, imeandikwa ya kwamba mtu akikamatwa kama hivi apigwe mawe auawe. Akasema ambaye hajawahi kutenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Sasa ile Yesu akawa anaandika, roho ya unabii inasema alipokuwa anaandika, kila mmoja alikuwa anaona anaandika dhambi zake. Sasa akiona tu anaondoka. Na hii ina maana gani? Na maana hii, hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu, hajawahi kutenda dhambi. Na nitoe onyo kwa yule ambaye anapomuona rafiki yake anatenda dhambi, ananyosha mkono wake kwake. Ole wako, maana nani ajuaye ya kwamba wewe upo salama? Yesu anasema, mbona watazama kibanzi kilicho katika jicho la mwingine, lakini hutazami boriti lililo ndani ya jicho lako? Wapendwa, si kazi yetu kunyosha mikono kwa mtu fulani aliyetenda dhambi na kuanguka, bali kazi yetu ni kumfikia na kumwambia habari njema na kuchunguza maisha yetu. Sikilizeni neno la Mungu linavyosema. Nataka kuzungumza na mtu, yamkini sipo nazungumza na wewe, lakini nazungumza na mtu ambaye anakaribia kukata tamaa au ameshakata tamaa kabisa kwa sababu ya dhambi aliyoitenda. Katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 hadi 20, Mungu ndiye anayesema, si maneno yangu. Mungu anasema haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, Zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa Mungu yupo hivi, unapotenda dhambi yoyote ukaenda kwake, yupo tayari kusemezana nawe. Wanadamu wanaweza kuwa wamekukatisha tamaa, lakini yeye unapoenda kutubu anakusamehe kabisa. Na kisha kusamehe, kuna habari njema kwenye kitabu cha Zaburi 103 na ule mstari wa 12, na hii ninaipenda, anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Haleluya! Shetani hataki ulijue hili, anataka ujue kwamba ukitenda dhambi hausamehewi. Ndio maana wengi wapo kanisani kwa sababu ya dhambi za nyuma. Ana aibu, hafanyi kazi, hana amani, amekata tamaa. Nataka nikutangazie, unapotenda dhambi ukatubu, dhambi zako zinawekwa mbali kama vile mashariki na magharibi zilivyo mbali. Ila Mungu haishii hapo. Kwenye Waebrania 8 mstari wa 12, Mungu anasema hivi, kwa maana nitawasamehe dhambi zao na maovu yao sitayakumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kama ulitenda dhambi, haijalishi ilikuwa kubwa kiasi gani, Mungu anasamehe na anasahau, hakumbuki tena. Lakini nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki na nitakuwa katili nisiyependa roho au nisiye na huruma na roho zinazopotea, ikiwa nikaleta somo linalosema usisahau ya kuwa ni salama, na nikaeleza habari ya msamaha na nikaeleza tumaini la namna tunavyosamehewa. Lakini kwa wewe ambaye hautaki kutubu, Yesu alikufa msalabani. Alipokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, ila unatenda dhambi, hautaki kutubu. Kila ukitenda dhambi unajifariji, huu ni udhaifu wangu, mimi siwezi kuacha. Unaendelea, unaendelea. Rafiki, napenda na ninaogopa kukwambia hili, sio salama kwako, maana mdhambi hataingia mbinguni. Ikiwa unatenda dhambi na umeing'ang'ania, hii ni dhambi yangu, siwezi nikaiacha, rafiki yangu, utapotea. Msamaha na rehema vipo kwa ajili yako. Lakini wapendwa, ukiona umesimama, usijitegemee. Hakuna atakayeweza katika dunia hii kama akijitegemea. Yesu alitazama wanadamu. Alipotazama wanadamu, aliona udhaifu tu, hakuona wanaweza chochote. Naupenda wimbo unaosema Yesu anasema, wewe huna nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei nawi wanaye dhambi ilitiawa aliondoa. Kuna Kisa kimoja nilikisikia, ninaamini hata wewe yamkini ulikisikia. Kulikuwa na mtoto mmoja mahali fulani ambaye mama yake sura yake ilikuwa imeharibiwa sana. Sasa alipokuwa anaenda kucheza kwa watoto wenzake, wale watoto wakawa wanamchukia, anasema, mbona uko hivyo, hatutaki kucheza na wewe. Yule mtoto akarudi nyumbani amekasirika, akamwambia mama, mbona uko hivyo, umesababisha watoto wenzangu hawataki kucheza na mimi. Yule mama akaanza kulia, akamwambia, mwanangu, ni vile haujui tu, ulikuwa mdogo sana, umelala nyumbani kitandani, ile nyumba ikawaka moto, ninakuja kushtuka nyumba inaungua, nikaogopa, nikasema mwanangu anafia ndani ya nyumba. Nikaingia, nilipokuchukua, kabla sijatoka ndani ya nyumba, kipande kilichokuwa na moto kikaniangukia na sijui nilitoka vipi. Ndiyo sababu mama yako niko hivi. Yule mtoto akaanza kulia, akasema, kumbe mama yupo hivi kwa ajili yangu. Wapendwa, hiki kisa ninakifananisha na kisa cha Yesu. Yesu aliutazama ulimwengu, alipoona hatuwezi kujiokoa, akaja kufa kwa ajili yetu. Utakapopata muda utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 27, utaona namna Yesu alivyoteseka, na nitajikita kwenye Mathayo 27, 27 mpaka ule mstari wa 30, 31. Yesu alikamatwa, akateswa, akafa kwa ajili yako. Tunasoma sana hivi visa, lakini ninakuja kwetu sisi ambao tumefiwa kwa ajili ya kukombolewa. Je, tunathamini kifo cha Yesu? Yesu kufa kwake ni kwa sababu ya kutukomboa sisi wanadamu. Nitasoma kitabu cha Mathayo na hili fungu ndilo litakalohitimisha somo letu. Mathayo 27 mstari wa 27 anasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, Salamu, mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kuangalia, kuna mtu mmoja akidhalilishwa mara moja kanisani, huwa yeye harudi kanisani. Lakini Yesu dhalilisho lake lilikuwa tofauti kabisa. Yaani hata ukisema mara mbili ya ulivyodhalilishwa haifikii. Maana Yesu cha kwanza anadhalilishwa na aliyewaumba. Wewe umedhalilishwa na mwanadamu mwenzako. Yesu alidhalilishwa na aliyewaumba. Yaani ni udongo umefinyanga finyanga, afu eti ninakudhalilisha. Yaani sipati picha kwa mwanadamu. Yaani basi, yaani rehema ya Yesu haielezeki. Sasa Yesu wanadamu aliyewaumba wanamvua nguo mbele ya wanadamu aliyewaumba. Yaani najaribu kuvuta taswira mimi tu mimi nivue nguo hapa nilipo. Sasa Yesu anavuliwa nguo, haijatosha, anapigwa mijeledi, haijatosha, anatemewa mate, haijatosha, anatukanwa, haijatosha, anadhalilishwa na anawekwa msalabani, mikono yake miwili ikiwa imegongelewa misumari kisawasawa, na anaangikwa msalabani. Yesu akiwa msalabani, mikono yake ikiwa juu ya msalaba, nguvu zake zikiwa zimeshikizwa na misumari, na kilio chake ndiyo furaha ya maadui. Wapendwa, si kwa sababu nyingine, Tazama Frenki, akaona Frenki huyu nisipokufa atapotea. Alimtazama Johni, akaona Johni huyu nisipokufa atapotea. Alimtazama Sileta, alipomtazama akasema nisipokufa Sileta atapotea. Alimtazama baba mmoja hapa, mama mmoja, kijana, mzee, mtoto, akaona huruma, akaona huruma, maana alikuwa mbinguni, alikuwa mbinguni, alikuwa ni mwenye enzi, malaika walikuwa na sujudu mbele zake. Oh, malaika enzi zilikuwa zinanyenyekea mbele zake, lakini alipotazama hao wanadamu nisipokufa wanaenda kupotea. Ndipo Yesu akaacha enzi. Wapendwa, Yesu aliacha enzi ili mimi na wewe tupate tumaini. Akashuka, na kwa sababu ya Peti, kwa sababu ya mimi, akakubali kuangikwa msalabani. Yesu aliangikwa msalabani kwa ajili yako. Yesu anakupenda. Yesu ananipenda. Yesu anatupenda. Yesu alikufa msalabani ili mimi na wewe tusipotee. Lakini wakati mwingine mimi niliyefiwa msalabani bado nina maisha ya dhambi, ninamdhalilisha Yesu. Ninavyoishi Yesu ni anatukanwa. Yesu aliyenifia kwa sababu ya huruma, lakini bado ninaendelea kumdhalilisha, ninaendelea kuzini, ninaendelea kutenda maisha ya dhambi. Wapendwa, Yesu alikufa ili uweze kupata tumaini. Ukikataa utapotea, lakini ukikubali, kama mkikubali, mtakula mema ya nchi. Alilipa bei Wapendwa, ikiwa umekata tamaa kwa sababu ya dhambi uliyoitenda, acha kukata tamaa. Ninalo tumaini leo tunapohitimisha somo letu. Yesu alipotufia tukapata nafasi. Ikiwa umetenda dhambi yoyote, unapotubu kunakuwa na uwezekano wa kusamehewa. Na Yesu alipokufa akasema, ninaenda kwa Baba kuandaa makao ili mimi nilipo nanyi muwepo. Anasema nitarudi. Haleluya! Yesu atarudi, ameenda kuandaa makao, na sasa makao yapo tayari kwa ajili yako. Sasa niulize, unangoja nini? Unangoja nini kuyakubali makao ya Yesu? Yameandaliwa kwa ajili yako, eti si kwa ajili ya mwingine. Acha kukata tamaa. Yesu ameenda kuandaa makao, na kama ulilia, Yohana 21 mstari wa 4 anasema atayafuta machozi yako, wala kilio hakitakuwapo tena, wala maombolezo hayatakuwapo tena. Nina wito wa makundi matatu. Wito wa kwanza, ikiwa haujabatizwa lakini Roho wa Mungu amezungumza nawe, Ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako na unahitajika kumpokea. Sitakuwa na wito mrefu, wewe njoo, maana si mimi, yeye anayezungumza nawe. Njoo, njoo upande huu. Kuna ubatizo ambao nimesikia ametangaza Sabato. Njoo kwa ajili ya ubatizo huo, utakuja upande huu, utakuja upande huu. Njoo, usiogope, macho ya watu hayakupeleki popote. Njoo kwa ajili ya ubatizo. Lakini kuna kundi lingine, kuna watu ambao kwenye dunia hii ya shida, ya dhiki, ambayo shetani anatesa, watu wanaumia, wana maumivu sana, magonjwa, vifo, changamoto, hasara kwenye biashara zao, wanateseka mpaka wanatamani kwenda kwa manabii wa uongo. Njooni hapa. Hii usisite kuja, kwa sababu kwa nini ninaita wito huu? Njoo upande huu hapa. Tutakapokuwa tukiimba wimbo wa Alilipa Bei, makundi hayo yatakuwa yakija upande huu, upande huu, na kutakuwa na wito wa mwisho ambao nitahitimisha nao. Kwa hiyo tuimbe wimbo wa 119. Haya makundi mawili yakiwa yanasogea hapa mbele. Yesu.